Isaac Lupokela ni afisa mkuu wa fedha wa kampuni ya Sotta Mining Corporation ambayo inaendeleza mgodi mkubwa wa uchimbaji wa dhahabu wa Nyanzaga. Lakini nimeambatana na timu yangu, niko na David Kaupe ambaye ni senior geologist pamoja na Mr. Ndazi ambaye yuko section ya security. Kwa ujumla, leo ikiwa ni siku ya mwisho ya kuhitimisha maonesho ya madini ya Geita, tumefarijika kutembelewa na Mheshimiwa Rais katika banda letu. Nafikiri tumeambiwa kuna mabanda zaidi ya mabanda 350 ambayo yapo katika ile eneo, lakini Mheshimiwa Rais ametembelea mabanda matatu na kati ya hayo mabanda matatu mojawapo ni banda letu. Kwa hiyo tunafarijika sana, lakini pia inaonyesha ishara kubwa juu ya matarajio ya Mheshimiwa Rais na serikali akiwa mabeba wa Tanzania wote nyuma yake juu ya umuhimu wa mgodi huu katika maendeleo ya taifa letu. Tukumbuke ya kwamba kama taifa hatukuwahi kujenga mgodi mkubwa kwa zaidi ya takriban miaka 15 iliyopita. Mgodi ambao ulipata special mining license ulijengwa kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2009 ambao ni mgodi wa Buzwagi. Kwa mgodi wa Nyanzaga ni mgodi ambao unaenda kujengwa ukuwa mkubwa kipindi cha sasa ambao tunatarajia uwe na manufaa makubwa kwa taifa. Tukumbuke ya kwamba mgodi huu utagharimu kiasi cha si chini ya dola za Kimarekani milioni 500 katika ujenzi wake. Tunatarajia mgodi huu utakuwa na uhai, yani life of mine, ya zaidi ya miaka 15. Lakini kwa kuanzia mgodi huu utakuwa na produce wa kia 250,000 kwa mwaka, wakati tukiendelea na mtafiti na kuboresha na kuongeza uzalishaji. Tunatarajia tutakapoanza mgodi huu utaajiri wa Tanzania zaidi ya 1500, lakini vile vile ulipwaji wa kodi, madurufu na stahiki zote kwa serikali. Kwa hivyo ndio maana nasema kwamba Mheshimiwa Rais kupitia kwetu ni ishara tosha ya kwamba ana matarajio makubwa juu ya mgodi huu, lakini pia ana matarajio makubwa kwamba mgodi huu utaenda kutransform sekta ya madini, lakini pia utaenda kutransform maslahi na maisha ya watu wa Nyanzaga kule Sengerema, lakini Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hivyo sisi tunafarijika sana kutembea na Mheshimiwa Rais na tunamwahidi hatutomwangusha. Tulichokiahidi tutakitekeleza. Tutaujenga mgodi huu na tutaufungua ndani ya muda na kipindi ambacho tumekiahidi kwa serikali.